Ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya nĩũrakinya njĩtĩkĩrwo ũtheri-inĩ. Handũ haraya karĩma-inĩ andũ othe meroreire, tondũ ũrĩa niĩ njaragia nake we nĩ mwĩhokeku. Ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya nĩũrakinya njĩtĩkĩrwo ũtheri-inĩ. Handũ haraya karĩma-inĩ andũ othe meroreire, tondũ ũrĩa niĩ njaragia nake we nĩ mwĩhokeku. Thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikangenerere, tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra ĩ, inyuĩ mugaga nĩndathirire ĩ, inyuĩ mũndaragĩra matukũ, mũthekaga mũgakĩrĩkia, Ngai nĩamuonaga. Hii wimbo inasema hivi: ni vizuri kujificha uombe Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna maadui wanaokuandama na lengo lao kubwa ni kuhakikisha wamekuona chini. Dhamira yao kubwa ni wasikie uko hospitali unapewa chakula kwa mipira. Lakini leo tunatuma hiyo mishale wanayoirusha back to the sender, back to the sender. Hatufai kudharauliwa, hatufai kudunishwa. Mungu alituumba na kusudi lake, na kama halijatimia, hasidi hafai kukupangia kukuondoa kwa hii dunia, na iwapo anapanga, inafaa imrudie yeye, kwa sababu Mungu pekee ndiye aliye na ruhusa ya kutoa mtu uhai. Nguvu zote za giza na uchawi hazina mamlaka kwa kiumbe chochote kilichoumbwa na Mungu. Kwa hivyo kama kuna adui anayekupangia kukwenda kukuroga, ikapate kumrudia yeye, ikapate kugusa familia yake. Waswahili walisema mchimba kisima huingia mwenyewe. Usiwakataze kuchimba kisima kwa sababu utacelebrate kuona kicho hicho kisima walichokichimba kimewanasa wao, wametumbukia wao. Uchawi waliokuwekea utawanasa wao wenyewe, watajilaumu kwa nini walifanya hivyo. Kwa nini Mungu akubali wachawi wakuandame? Kwa nini Mungu aliyekuumba aruhusu uganga ukudhuru na anafahamu fika haujatimiza lile jukumu alilokuumbia? Najua uko hapo na kuna watu ambao wanakuonea husuda, wanakuonea gere, wanakuonea kinyongo kwa sababu they are not happy with your progress. Si wewe umejifikisha hapo kwa nguvu zako mwenyewe, hauwezi jifikisha hapo. Pahali ambapo upo, whether ni chini ama ni juu, ni Mungu aliyekuweka Patia hizo nguvu za kufika na kuwafikia ulio nayo. Iweje sasa mtu anakuonea gere, anakupangia njama, anataka kukuendea kwa mganga, ati ili success yako irudi nyuma. Furaha itakuwa ni gani? Furaha itakuwa ni gani? Kuona tu ukiteseka. Mbona tunafanya wengine wazimu? Furaha iko wapi? Kuona mtu akiokota karatasi? Kwa nini tutoe wengine kama dhabihu ama kama kafara kwa madhabahu ya nguvu za giza? Mbona, mbona? Ni uchoyo wa aina gani? Na mimi nakulaani. Kwanza siku hizi kuna wazazi ambao hawafurahii mafanikio ya watoto wao. Especially wewe mzazi uliye marry mtu ambaye ako na mtoto na huyo mtoto sio damu yako. Unapanga njama vile utamsambaratisha ili asijisimamishe. Pengine amepiga hatua kubwa kukushinda. Kumbuka kila mtu ako na siku yake. Si Waswahili wanasema kila umbwa ana siku yake. So mtoto akikushinda, wacha kujam, piga magoti, ambia Mwenyezi Mungu akutunuku zile baraka ambazo alikuwa amekupangia. Haukuwa ufe bila kutimiza kile ambacho Mungu amekupangia. Hatutakufa, kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Hatutakufa, kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Usifurahi juu yangu, ewe adui yangu, niangukapo mimi, nitasimama tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniwacha mimi ili niangamie. So, hii ni barua kwa mahasidi na maadui wote. Tunaye Mungu ambaye ndiye huamua hatma ya mtu, na nimesema mara si moja, yeye ndiye ako na ruhusa ya kuangamiza, yeye ndiye ako na ruhusa ya kujeruhi, yeye ndiye ako na ruhusa ya kukutibu ukapate kupona. So wewe unayeenda kupangia mwingine kumroga, kumbuka huyo mrogaji unaenda kwake aliumbwa na Mungu tu, na wewe mwenye unaenda huko pia umeumbwa na Mungu. Tunaomba nguvu zote za giza zikapate kushindwa. Tumepewa nguvu na mamlaka za kukanyaga nyoka zote zinazotutatiza, na uchawi ni mojawapo wa nyoka zinazotutatiza tukiwa humu duniani. Wachawi na waganga wasipate amani, wakapate kusambaratika na nguvu zao zote, na wanaoenda kutafuta nguvu zao wakapate pia kufumbwa macho na wakuwe vipofu, kwa sababu kile tunachokiri kwa ulimi wetu ndicho kitatendeka. Nguvu zote watakazozichukua za kuadhiri mtu zikapate kuwanasa wao wenyewe, waishi kujutia, mbona